Nimesikia kuna gari ambazo zilikuwa zimetumwa zikuje kujua ni nini tunafanya hapa kwa kanisa. Tulikuwa tumekuja kuweza kuomba na kurudishia Mungu shukrani kwa sababu ya yale mengi ambayo ametufanyia. Wanamoro hoi! Wanamoro hoi! Na nikasema hivi, ile kitu ambayo imefanya nipangiwe kufanyiwa impeachment, na ni vizuri niweze kuambia nyinyi watu ya Molo, kuna hiyo mazishi ambayo nilienda ya shosho ya Mheshimiwa Kuria Kimani, na wale ambao walisikiza vizuri, mimi hakuna kitu ambao nilisema kando na kusema mwananchi aweze kupatiwa heshima. Mnataka kupatiwa heshima? Watu ya Molo mnataka heshima? Mnataka kuongezewa mizigo ya tax? Mnataka kuongezewa mizigo ya tax? Sasa hiyo kitu ndio imeweza kufanya niweze kupangiwa mambo mingi, lakini nikasema mimi kama mtu ya Molo, kitu ya kwanza ni kurudi kwa watu ya Molo na kuweza kuomba maombi, muweze kuniombea kwa sababu ninajua safari ni mrefu sana. Watu ya Molo, mtasimama na Ngware? Mtasimama na Ngware? Mtaniombea? Kanisa la Molo mtaniombea kwa ile maneno ambayo ninapitia? Kwa hivyo nitachukua nafasi hii, mimi sina mengi, nimefurahi kwa sababu Bishop ameweza kutuombea vizuri, na ile maombi ambayo tumeombewa na Bishop, mimi ninaamini ni maombi ambayo iko na nguvu zaidi. Andũ a nyũmba itũ mũrĩega, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩ njuge nĩ tuna reke njuge andũ a Molo mũtikenete, kana nĩ mũkenete? Nĩ mũkenete andũ a Molo mũkĩona bũrũri ũrĩa ũrathiĩ? Na ithuĩ mũtirona bũrũri ndũrathiĩ wega? Mũkwenda nyenderee gũkira kana njaragie ma? Njaragie ma kana ngire? Na ituĩka ngaragia ma, tũrauga Mũkenya ndakongererwo kĩ? Ndakongererwo kĩ? Ugani mĩrigo atĩ ndakongererwo kĩ? Nyenderee kuga mũtikongererwo mĩrigo. Rĩu hau ndũgamĩre hau, ndũgamage na inyuĩ. Sasa kama hiyo ndio itafanya kiti ya deputy speaker iende, wacha iende ikienda, na niĩ ndũgame na kĩ? Na mũraia wa kawaida, tondũ ndĩramenya maũndũ marĩa mũragerera nĩ maingĩ mũno, kana tiguo? Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega, na no tũgũka kwĩra andũ ma, tondũ no tũrenderea gũthikĩrĩria ground ũrĩa ĩhana.
Kwa majina naitwa Joseph Kimani ama Nakuru Simba Machinery. Si mmeshaisikia hiyo? Yeah? Mshaisikia hiyo? Okay, kwa siku ya leo tumetembea katika hii kanisa na tukasema kama sisi wanabiashara, vile mambo imeendelea katika hii nchi, hatutaachia wanasiasa peke yao. Si ndio hiyo? Hatutawaachia peke yao. Kama sisi wanabiashara tutashikana na tuweze kutetea nchi yetu irudi pahali ilikuwa. Sisi tumesema hatutaachia wanasiasa chama chetu. Tutasimama na chama chetu kwa sababu mwanasiasa anaweza hama chama hii aende ile ingine, si ndio? Lakini kikiwa na mwanabiashara, mwanabiashara hawezi hama kwa shamba yake, si ndio? Mwanabiashara hawezi hama kwa biashara yake, si ndio? Kwa sababu hiyo ndio umeshika. Naye biashara yetu ni kusema nchi lazima iwe mzuri. Ndio wewe uwe na pesa kwa mfuko, ndio uweze kukuja kuninunulia kisiagi, si ndio? Ndio uwe na pesa kwa mfuko, wewe ndio wewe uweze kunikuja kununua kwa duka, si ndio? Kwa hivyo tusiachilie maovu ya kitawala, ama tutaachilia maovu ya tawale? Mwenye ataachilia ainue mkono. Kwa hivyo sisi zote tumekubaliana hatutaachilia maovu yafanya nini? Ya tawale. Kwa hivyo tushikane mikono sisi wanabiashara, watu wa kanisa, wachungaji, tushikane mikono, tusiachilie maovu yafanye nini? Kanisa. Si tumesababu tumeambiwa hapa msingi mwema, si ndio? Kwa hivyo tusiachilie maovu yafanye nini? Ya tawale. Kwa hivyo hata sisi wanabiashara tumeamuka, kama wachungaji vile wameamuka, ndio tuondoe hii maovu yote yasiweze kutawala. Kwa hivyo wewe kama ni mwanabiashara na unataka kuunga mkono kazi yetu ya DCP, ndio tushike hiyo chama isiwe ya kisiasa sana, iwe ya kuunganisha wananchi. Kwa hivyo ungana na sisi, Resources zako ninaweza hitaji ndio tuendelee kushika hiyo chama isishikwe na wahuni.
Na wakati huu tulishikana kama wanabiashara na tukasema lazima kaunti yetu iendelee vizuri, kwa sababu kumekuwa na changamoto mingi. Na tuliposhikana tukasema hatutaachilia wanabiashara, kwa sababu kama mtu kama Chapchap, hataki kiti, hakuna kitu anataka, anataka kila mtu yote aende vizuri. Sasa tukasema lazima tuende kama wanabiashara tushikane na ndiposa kazi iendelee vizuri. Kwa wale ambao hawanijui, mimi naitwa Chapchap. Chapchap ni mwana biashara. Hata hapa kwenu mimi naona mimi si mgeni sana. Magari zangu zinakuja hapa, ukiona gari imeandikwa Chapchap, unajua umeona Chapchap mwenyewe. Kazi yetu ni kuuza sukari, mchele, ile biashara yenye inafanywa na Corner Mix. Corner Mix ndiye my key competitor hapa, na mwingine yako hapa anaitwa Bidii. Ile biashara yenye anafanya ndio tunafanya, na tunafurahia zaidi kwa sababu nyinyi wenye mko hapa, nyinyi ndio mna promote biashara zetu, na diposa tunataka pesa ikue kwa mfuko yenu ndio muweze kutununulia. Na pia tukimalizia tunasema tuombee kaunti yetu. Kaunti yetu iende vizuri, hata kama sipendi kuongea siasa, kwa sababu iko familia, utapata kuna familia moja ambaye ina dictate kila kitu yote, kutoka kwa biashara, kutoka kwa wanasiasa. Tuiombee ndio watu waone na wajue ni familia gani, na tuweze kutembea vizuri. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Elijah Waweru. Mimi pia ni mwanabiashara. Tuko kwa pande ya transport, tuko mambo ya beauty na tuko hapa kushirikiana na wajumbe wenu na wajumbe pia wetu and all our leaders, kwa sababu tumeona tumewacha kitu inaitwa vacuum. Sisi watu wanabiashara tumekuwa tukikaa kando, tumekataa kuingia hata kujihusisha na siasa. So this time round tumeamua we will not take it anymore. Lazima tukuwe na our leaders ambao wataangalia na kutusikiliza na sana sana kuangalia masilahi yetu. So sisi hata kama vile Chapchap amesema huwa tusemi mambo mingi sana, but currently we've made a decision that it will not be business as usual. We will not let it happen. Our leaders, every time they are given an opportunity, our good leaders ni kuchapwa. Every leader wetu akiamua mambo haiendi mzuri, huyo ndiye anachapwa. We really need to stand up with them. Thank you very much. I hope and trust that all of us are in this journey of making our leaders be strong so that they can help us in decision making and even on issues to do with our economy.
Ambao tutachangia katika hiyo project ambayo uko nayo, na tunakuomba uweze kuipokea kwa heshima.
Asante. Situamini tuombe. Baba wetu na mtakatifu wa milele, kwa jina lako Bwana wetu Yesu Kristo, tunanyenyekea sana kwako kwa kutupatia nafasi hii ya kutuleta katika ibada hii ya siku ya leo na kuwaleta wapendwa hawa ili kwa pamoja tukaweza kujumuika kusikia neno lako ambalo umetunenea kwa wazi. Na tunasema ni asante pia kwa sababu baada ya kuja wamekuta kuna kitu tunafanya na wakafanya maamuzi ya kuhusika katika neema hii na baraka hii. E Mungu na mtakatifu wa milele, kile ambacho wametoa kwa sababu ya mradi huu ninaikipokea kutoka kwenye mikono ya watumishi hawa, na ninaamini kwamba kando na hivyo, ninawatamkia baraka kwamba utatembea pamoja na wao. Wamesimama hapo wakiwa na mahitaji tofauti tofauti, wanawania uongozi kwa sehemu mbalimbali, na Mungu wewe ndio umetuambia tanzia mwanzo ilibidi Israeli wakwame kwa muda ili kiongozi Musa aweze kuwa amezaliwa na ili aweze kupatiwa nafasi kuongoza hawa wapendwa wote ambao walioika katika nchi ya Misri. Naamini kwamba Mungu wa milele, wewe uchunguzaye tamaa ya mioyo ya watu wako, uonapo Bwana kwamba ya Pendeza, utawapatia hizo nafasi, na baada ya kuwapatia Mungu pia wakumbushe ni vyema kukuogopa, ni vyema kukupenda, ni vyema kuwa wazi, na zaidi ya yote kunyenyekea kwa kila njia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wape kibali hata mbele ya wale ambao Mungu wa milele watakaopatana na wao ili kuuza sera zao kwa nafasi ile kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Waepushe na hatari, hasa kipindi hiki ambacho kina mambo mengi. Linda jamii zao, wake zao, wame zao, watoto wao, biashara zao, kazi zao, usiku wao kaulinda pia, na wanapotembea hapa na pale wakatembea chini ya uvuli wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. E Mungu wa milele, kwa mamlaka ulionipa nimewabariki. Anasema kibali cha Mungu kikatembea pamoja nanyi, na Bwana akafanikisha matamanio ya mioyo yenu kwa jina la Mungu Baba na